Hapa hivi wapite moja kwa moja. Wapite moja kwa moja.
Subiri, wana utaratibu wao. Mashada tusaidie kupeleka ndani.
Subiri hapa tutaenda na wewe. Taratibu. Taratibu tutaenda na nyie.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Njoo kwanza na tunajua kumweka. Sasa subiri mtarudi nyuma kidogo tumsogeze kwa ajili yako.
Taratibu, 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 taratibu.
Twende taratibu, hamna mwenye haraka.
Kama ambavyo tulizungumza hapo awali kwamba mwili umeshawasili na umeingia ndani. Kuna taratibu zingine zinaendelea kule zikiongozwa na mchungaji Ramsey, na hivi punde mwili
Sina taarifa pana sana tukio hili na sikuweza kuulizia kwa sababu ya muda wangu ambao nilikuwa nimekuja hapa, lakini niseme kitu kimoja. Katika ulimwengu tunaoishi, unisikie vizuri sana, katika ulimwengu wetu tunaoishi, mara nyingi nimesema si ulimwengu salama. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye changamoto nyingi, ulimwengu wenye majaribu mengi, ulimwengu unaoitwa uovu, ulimwengu ambao hauna huruma, hauna rehema. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 2 kinaongea juu ya kizazi cha wanadamu. Inasema watu wasio na rehema, wasio na huruma, wasiotii wazazi wao, wasiopenda jamaa zao, wasaliti, wakaidi, wakali. Ikahitimisha neno moja kwa kusema wenye kumchukia Mungu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kizazi chetu cha sasa na cha wazee wetu kuanzia miaka 50 kwenda juu wanaweza kaongea tofauti kubwa sana ambayo tunayo sasa na nyakati zonazo za malezi yetu, makuzi yetu na mahusiano ambayo tunakuwa nayo katika jamii. Siku moja nilihubiri kanisani, ilikuwa neno kali sana lakini ilikuwa la kweli. Nilifundisha neno hili nikasema, wazazi kama wazazi, popote pale mlipo, ambao mna watoto wenu ambao mmewazaa. Zamani tulikuwa tunawapokea ndugu zetu, majirani zetu, jamaa zetu, tunaishi pamoja nao. Siku hizi ni kitu cha hatari sana kwenye mazingira ya sasa ya ulimwengu tunaoishi. Tunaita ni mazingira hatarishi yenye kupaswa kuchukua tahadhari kubwa sana Hasa kwa wazazi. Mnisikie wazazi ambao mko hapa, vijana ambao mko hapa, wakina baba, wakina mama, vyovyote vile unavyoitwa, uwe babu, uwe bibi, uwe mjomba, uwe shangazi, uwe binamu, uwe mpwa, vyovyote vile ambavyo unavyotajwa mahali popote unapoishi, iwe kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kwa jamaa zako, vyovyote inavyotajwa. Nilitoa tahadhari hii kanisani nikasema, ujihadhari sana kwenye kizazi cha leo juu ya mapokezi yetu ambayo tunayo kwa ndugu zetu, jamaa zetu, mtoto wa shangazi, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa mpwa, vyovyote vinavyotajwa, kwa sababu majira haya yamebadilika sana. Ulimwengu wa uovu kulingana na maandiko, Yesu alisema hivi, kama zilivyokuwa siku za Lutu, enzi za Sodoma na Gomora, na akazungumzia siku za Nuhu. Yesu akasema ndivyo zitakavyokuwa siku za mwisho za nyakati zetu. Watu wengi wanaziangalia siku za mwisho kana kwamba ziko mbele kule. Sisi ni kizazi kinachoishi katika nyakati ziitwazo za siku za mwisho. Kwenye unabii wa kibiblia maandiko yanasema na maasi yataongezeka. Uovu utakuwa mwingi sana kuliko wakati wote katika historia ya kizazi cha wanadamu duniani. Na leo hii uovu uko karibu na sisi sana kwenye mazingira yetu, kwa sababu tuna kitu kiitwacho simu. Unaifahamu simu yako ulionayo, unaijua wewe umeload kitu gani mle ndani kwenye simu. Kama tungesema chukueni simu hizi sasa hivi, malaika aje achukue simu zetu hapa, ziwekwe hapa, alafu aanze kufungua kila sehemu ya faili lako ndani ya simu. Tumehifadhi vitu vya ajabu sana ndani ya simu zetu, na vile vitu ndivyo vinavyoharibu watu, si wanawake si wanaume, katika mazingira yote, katika nyakati hizi za teknolojia hii ambayo tunasema ni utandawizi. Inaiba maadili, inaiba nidhamu, inaiba heshima, inaiba staa, inaiba hata hali ile ambayo tungesema haya mambo mengine ya kwako. Lakini kwa nyakati zetu hizi tuko mahali pagumu sana kwa sababu ya ongezeko la maasi. Na Yesu alisema hivi, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Miongoni mwa ishara za siku za mwisho za matukio yale ambayo yatakuwa na athari kubwa ni kukosekana imani kwenye maisha yetu. Leo hivi sio rahisi umchukue mtoto wa kike alafu mwambie anasafiri na babu yake kumpeleka mahali fulani, labda anampeleka kijijini. Tunaanza kuingia mashaka makubwa sana juu ya nyakati zetu hizi ambapo tunaishi.
Ufuatao ni wasifu wa Norah Faith Jimmy Mareale. Yeye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 2005 kwa mama Agnes Msigala na baba Jimmy Mareale katika hospitali ya taifa Muhimbili. Norah alikuwa ni mtoto pekee katika familia hii. Norah alikuwa mcha Mungu sana na alikuwa anapenda sana kufundisha, na hata alipokwenda Arusha kwa bibi na babu yake alikuwa anawahamasisha watoto wa jirani, alikuwa anawahamasisha wavae raba na wajifunze. Yeye aliwafundisha kufanya mazoezi, na pia kila akipata fursa alikuwa anakaa nao na kuwafundisha mambo mbalimbali, hata neno la Mungu. Marehemu Norah alianza elimu ya awali mwaka 2008 hadi 2010 katika shule ya Happy TOT Nursery School iko Sinza Koremi, na mwaka 2011 akaanza elimu ya msingi katika shule la Atlas Primary School, na hii ilikuwa hadi mauti alipompata tarehe 23 mwezi wa 7 akiwa darasa la 6. Shukrani, mnaweza mkaona wasifu ni mfupi kwa sababu hata maisha yake yamekuwa ni mafupi, ila shukrani ziwaendee majirani, wauguzi na madaktari katika hospitali ya Sinza, hospitali ya Mwananyamala na hospitali ya Taifa Muhimbili.
Na wanausalama kwa ushirikiano ambao wote wameutoa, wametuonyesha kwa kipindi hiki ambacho tumempoteza mtoto wetu mpendwa Norah.
Kwa jina naitwa Sharon Dudu Fuime, ni rafiki yake na Norah. Kutwaliwa haijawahi kuwa kitu cha kuelezeka kwa mwanadamu sababu ya hisia inayoambatana nayo kwa kukosa na kutowaona watu tunaopendana nao. Lakini kama Biblia inavyosema, heri wafu wafao katika Bwana. Katika hili tunajua tunayo faraja sababu ya jinsi ambavyo ametwaliwa akiwa ni mtoto anayempenda Mungu sana, na hivyo ilikuwa dhahiri katika mwenendo na matendo kupitia namna alivyosaidia watoto wenzake kuja kwa Kristo kwa kumuongoza kwenda kanisani. Na hii itufundishe sote kuwa kikubwa si namna unavyoondoka, ila wapi unapofikia.
Ndugu waombolezaji, wanafamilia, poleni sana kwa msiba mzito uliotupata. Familia ya Atlas ikiwa ni pamoja na wafanyakazi, wazazi, wanafunzi na marafiki wa Atlas. Norah tumekuwa naye tangia mwaka 2011 mpaka sasa hivi alikuwa darasa la 6. Mwanafunzi mwenye heshima, nidhamu, mwenye akili. Angeongea Kiingereza usingekubali kwamba huyu kasomea hapa Afrika. Lakini ndio hivyo, tumempoteza. Inasikitisha sana, kama mchungaji alivyosema kwamba sio mapenzi ya Mungu bali ni shetani. Lakini mimi naamini hata shetani kakosea, hakuwa amedhamiria kumchukua Norah, basi tu imeshatokea, ni bahati mbaya.
I am here to represent Standard 6 pupils and the rest of pupils of Atlas Primary School. We have studied with Norah right from nursery till now. God has taken her from us. Norah has been so loving, kind to everyone at school. Norah inspired everyone to be like her, even in academics. Norah has been a friend of every pupils, teachers, and other members. Norah has left us, but we shall always remember her for her good deeds. We loved you, Norah, but God has loved you more, and we all know that God is the giver and the taker. So God has taken Norah to heaven. We say sorry to the family members. May God make you strong and comfort you. May her soul rest in eternal peace. Amen.
Hitajika hasa kwa watoto wa kike na kina baba pia. Mara baada ya watoto tutaunga mstari wa kina mama. Tunaanza na wakina mama walioko nje, alafu baadaye na tulioko ndani wakina mama. Kina mama watakapomalizika tutaanza pia na wakina baba walioko nje ili tupate nafasi. Mlioko ndani ambao mnaunga kwenye mstari mnatuharibia utaratibu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.